Rais kipenzi wa Afrika kwa sasa, Kapteni Ibrahim Traore, kiongozi wa mapinduzi ambaye amevutia mioyo na akili za watu kote duniani, amefanya uamuzi unaotikisa jumuiya ya kimataifa. Amemfukuza afisa mmoja wa Umoja wa Mataifa nchini Burkina Faso baada ya ripoti mpya kuishtumu serikali yake kwa kuwadhuru watoto, kuwatumia kama wanajeshi, unyanyasaji wa kingono na kushambulia shule pamoja na hospitali. Lakini katika upande mwingine, wakosoaji wanasema hii ni ishara mbaya kwa sababu serikali inazima ukosoaji, kufukuza waangalizi wa kimataifa na kufunga milango ya uwajibikaji. Lakini upande mwingine, wafuasi wa Traore wanaona kama ni msimamo thabiti, taifa la Afrika linalokataa kuamrishwa na watu wa nje, likikataa ripoti zinazochukuliwa kuwa na upendeleo na kudai uhuru wake. Traore na watu wake, wakati serikali inaongoza mapinduzi makubwa nyumbani, ikianzisha mabadiliko makubwa na kuleta matumaini kwa kizazi kipya, inashutumiwa kwa jambo zito kama hili, kwa sababu sio ukosoaji tu, kwa sababu simulizi ni nguvu, na washaona filamu hii kabla. Viongozi wa maono wa Afrika wakichafuliwa, wakidhoofishwa, hata kuangamizwa, sio daima kwa risasi, bali kwa simulizi zinazotungwa dhidi yao. Na Traore hatoi nafasi kurudi nyuma katika anachoamini ni vita vya ukweli na mustakabali wa nchi yake. Hata hivyo, leo tutatoa sababu halisi inayomfanya Traore kumfukuza mwakilishi wa Umoja wa Mataifa nchini Burkina Faso na kuuliza swali kubwa: je, hii ni kuzimwa kwa ukosoaji kama wakosoaji wanavyosema, au ni Afrika hatimaye inasimama kwa miguu yake yenyewe? Twende sote katika kuliangazia hili. Hii ni BMTV Tanzania. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike na kukomenti, pia kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, ili na wenyewe waweze kuwa sehemu ya familia hii ya BMTV. Sawa, sasa tuingie ndani. Hebu tukumbuke haraka kilichotokea. Tarehe 18 Agosti, serikali ya Burkina Faso ilimfukuza mwakilishi wa Umoja wa Mataifa Caroline Florence na kumfanya kuwa mtu asiyehitajika tena. Kwa lugha rahisi, hiyo inamaanisha amefukuzwa. Kwa nini? Yote yalihusishwa na ripoti ya Umoja wa Mataifa yenye kichwa cha habari kilichokuwa kinasema watoto na migogoro ya kijeshi na Burkina Faso. Ripoti hiyo ilihusu kipindi cha Julai mwaka 2022 hadi Juni mwaka 2024 na ilitoa takwimu za kushangaza, zaidi ya watoto 2255 wakihusishwa kama wanajeshi, visa vya unyanyasaji wa kingono, mashambulizi dhidi ya shule na hospitali. Ripoti hiyo ililaumu pande zote mbili, makundi ya kigaidi yanayohusiana na ISIS na Al-Qaeda na vikundi vya ulinzi vya mitaani vinavyoshirikiana na serikali ya Burkina Faso. Lakini Traore hakukubali. Walikataa matokeo hayo kwamba hayana msingi, wakasema Umoja wa Mataifa haukuwashirikisha, haukutoa ushahidi na uliandika ripoti inayoharibu taswira ya nchi bila muktadha wowote. Hivyo serikali ya Traore kwa taarifa moja tu walifunga milango na kumwambia afisa mkuu wa UN, ni wakati wako wa kuondoka. Kwa mtazamo wa serikali ya Traore, hili alikuwa kuzima sauti za watu, ilikuwa ni kuhusu uhuru wa taifa. Wanasema UN ilitoa ripoti nzito bila mashauriano sahihi, bila ushahidi thabiti, bila kuzingatia ugumu wa mapambano yao. Kwao si takwimu tu kwenye karatasi, ni suala la kijeshi, ni suala la heshima, uhalali na udhibiti. Kumbuka, Burkina Faso imekuwa ikipambana na makundi ya kigaidi yaliyotikisa Sahel kwa zaidi ya muongo mmoja. Serikali inasisitiza kwamba wanafanya maendeleo na kwamba ripoti kama hizo zinadhoofisha sio tu mamlaka, bali pia uwezo wao wa kukusanya uungwaji mkono nyumbani.
Nafikiria kwa sekunde moja tu. Hii ni serikali iliyo katikati ya mapinduzi makubwa. Traore anajenga mfumo wa afya bure, akitengeneza barabara kupitia mshikamano wa jamii, kuwekeza kwenye chakula na usindikaji, akisukuma teknolojia na ubunifu, akijaribu kuleta matumaini mahala palipojaa kukata tamaa, shule zilizozingirwa au dola linalopigania uhai wake. Na Umoja wa Mataifa unapowashutumu kwa makosa dhidi ya watoto, wanauona Umoja wa Mataifa kama watu wa nje wanaojipenyeza. Kwa wafuasi wa Traore, kufukuzwa kwa mwakilishi wa UN sio ukandamizaji, ni kujilinda. Ni taifa la Afrika linalosimama kidete na kusema hatutaki kuhubiriwa, hatutaki kudhalilishwa na hatutaki taasisi za kigeni zituandikie simulizi zetu. Sasa, ili kuelewa kwa nini viongozi wa Burkina Faso wanachukua msimamo huu kwa msisitizo mkubwa, lazima uangalie historia, kwa sababu hii si mara ya kwanza serikali za Afrika kuzishutumu taasisi za Magharibi kwa kudhoofisha kuripoti kupitia ripoti, vikwazo au simulizi zisizo kamili. Fikiria hili. Kwa miongo kadhaa, taasisi za kifedha za kimataifa kama IMF na Benki ya Dunia zilipitisha sera za kiuchumi barani Afrika, sera ambazo mara nyingi ziliua viwanda vya ndani na kuacha taifa kwenye madeni makubwa. Ndiyo, na makosa hayo yalibebeshwa Afrika kama usimamizi mbovu, sio masharti magumu ya mikopo. Au fikiria viongozi waliothubutu kupinga: Kwame Nkrumah wa Ghana, Patrice Lumumba wa Kongo, Thomas Sankara wa Burkina Faso, Muammar Gaddafi wa Libya. Kila mmoja kwa njia yake alipinga kuingiliwa kwa watu wageni. Na nini kilitokea? Walipakwa matope kama hatari, wachochezi au wakali, wengine wakaondolewa madarakani, wengine wakauawa. Hivyo basi, wakati Kapteni Traore ambaye ameahidi kuongoza nchi yake kwenye enzi mpya ya uhuru anaposema ripoti hizi za Umoja wa Mataifa zina upendeleo, kwamba taasisi hizi haziwaoni kama wako sahihi na kwamba maneno yao yanaweza kudhoofisha uhalali wao moja kwa moja kutoka kwenye historia ya kweli, historia ambayo taasisi za Magharibi mara nyingi ndizo zenye neno la mwisho na viongozi wa Kiafrika waliopinga walilipa gharama. Ndio maana kwa baadhi ya watu nchini Burkina Faso, kufukuzwa kwa mwakilishi wa UN sio uasi, bali ni marekebisho. Ni sehemu ya harakati kubwa ya mataifa ya Afrika yanayosema tutaandika simulizi zetu sisi wenyewe kwa masharti yetu wenyewe. Lakini hebu tupindue sarafu. Wakosoaji wanaona huu sio uhuru, bali ni ukandamizaji, na wanabainisha mtindo unaonekana Burkina Faso, kwa sababu mnamo mwaka 2022 serikali ya Traore ilimfukuza mwakilishi mwingine wa Umoja wa Mataifa, Balba Hussein, baada ya yeye kutoa wasiwasi kuhusu hali ya kutokuwa na utulivu. Kwa ukosoaji huu ndio mkakati ule ule kila wakati mashirika ya kimataifa yanapobainisha ukweli usiofurahisha, serikali inawafukuza. Safari hii ni Caroline Florence kama mwakilishi wa Umoja wa Mataifa nchini Burkina Faso mwaka 2024, na pia anahudumu kama mratibu wa misaada ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa nchini humo. Asili yake ni mtu wa Mauritius. Ana zaidi ya miaka 20 ya uzoefu katika maendeleo, usalama na misaada ya kibinadamu, akihudumu kwenye maeneo yenye migogoro na baadhi ya migogoro barani Afrika na Pasifiki. Amehudumu katika nyadhifa za juu nchini Cote d'Ivoire ama Ivory Coast, Chad, Malawi, Guinea na kituo cha UNDP Pasifiki. Kwa hiyo uwezo wake ni mkubwa sana. Lakini serikali ya Burkina Faso tena inasema hawakushirikishwa, kwamba ripoti iliegemea madai yasiyo na msingi na haikuonyesha ushahidi wowote halisi. Katika taarifa rasmi walisema ripoti hiyo haikunukuu ripoti yoyote au maamuzi ya mahakama kuthibitisha madai ya ukiukwaji dhidi ya wapiganiaji mashujaa wa Burkina Faso.
Lakini bila kujali unavyohisi kuhusu uamuzi wake, ukweli ni huu: Kapteni Ibrahim Traore ana haki ya kufanya uamuzi wowote anaouona una maslahi bora kwa nchi yake na watu wake. Yeye anawajibika kwa watu wake, si kwa taasisi yoyote ya kigeni. Ikiwa Donald Trump aliweza kumfukuza mwanadiplomasia wa Afrika Kusini kutoka Marekani kwa sababu tu ya kusema kitu asichokipenda, basi Traore ana kila haki ya kumfukuza afisa wa Umoja wa Mataifa ambaye anahisi amedhoofisha Burkina Faso. Uhuru wa kitaifa unafanya kazi kwa pande mbili zote. Lakini shida ndipo ilipo, kwa sababu iwe matokeo ya ripoti hii ni ya kweli au la, huenda kulikuwa na njia nyingine, labda njia ya mashauriano zaidi. Umoja wa Mataifa ungeweza kwanza kuwasilisha matokeo yake moja kwa moja kwa serikali, kuwapa nafasi ya kuchunguza na kujibu kwa ushahidi kabla ya kuyaweka hadharani. Lakini jambo hili ni kubwa zaidi ya nchi moja. Hii ni kuhusu Afrika nzima. Je, tunataka taasisi za magharibi ziendelee kuingilia mambo yetu ya ndani au tunataka kujenga uwezo wa kutatua mambo yetu wenyewe? Kwa sababu, hebu nielezee nilichokielewa. Upande mmoja, baadhi ya nchi za Afrika zinaziita taasisi kama Umoja wa Mataifa ama mataifa ya Magharibi, zikisema zije kusaidia wakati wa migogoro inatokea, uchaguzi unaharibika, mikataba ya amani inavunjika, au vita ya wenyewe kwa wenyewe vikiwa vinaendelea. Wanaziona taasisi hizo kama zenye nguvu, lakini upande mwingine, wengine wanazifukuza hizo taasisi, kizishutumu kwa upendeleo, kuingilia mambo na kudharau. Kwa hiyo tunaelekea wapi kutoka hapa? Kweli kiongozi kipenzi wa Afrika amemfukuza afisa wa Umoja wa Mataifa. Kwa baadhi ni ukandamizaji wa ukosoaji, kwa wengine ni uhuru unaoonekana kwa vitendo. Vyote viwili vinaweza kuwa kweli, kwa sababu wakati mmoja au labda havina budi kulingana na upande uliopo. Lakini ukipanua mtazamo, swali sio tu kuhusu Traore au Umoja wa Mataifa, ni kuhusu Afrika. Je, tutaendelea kuzitegemea taasisi za Magharibi kutupimia migogoro yetu, kufuatilia chaguzi zetu, kuthibitisha uongozi wetu, au tutaamua kuchukua jukumu hilo mikononi mwetu, hata kama inamaanisha kusimama peke yetu wakati mwanga wa macho ya dunia unakuwa mkali? Hapo ndipo njia panda ilipo, kwa sababu kila kufukuzwa, kila kukataliwa, kila wito wa kuingiliwa, vyote vinajumlisha swali moja: Afrika inataka aina gani ya uhusiano na dunia? Kwa hiyo sasa nawaachia ninyi watu wangu. Je, Burkina Faso ilikuwa sahihi kumfukuza mwakilishi wa Umoja wa Mataifa, au huu ulikuwa uamuzi hatari unaowaacha watu wanyonge bila ulinzi? Na zaidi ya hapo, mnafikiri Afrika iendelee kuziita taasisi za kigeni au kujenga misuli yake kutatua matatizo yake yenyewe? Andikeni maoni yenu hapo chini, tujadiliane pamoja. Na kama mmefurahi video hii, tafadhali share kwa ndugu jamaa na marafiki,